Hii hapa ni sehemu ya pili ambayo ndo ya mwisho ya The Little Witch. Kama hujaona sehemu ya kwanza, naomba ukliki kipopo hapo juu ili ukatazame full recap. Wazazi wanatumia muda mwingi sana na Aluna kucheza, kupiga stori na vitu vingine. Zolani na kaka yake hawa hawazingatiwi kabisa. Hapa wamekuja wanataka waongee na wazazi wao, maana huduma za msingi siku hizi hawapatiwi kabisa. Wazazi hata hawasikilizi. Deklani akavuruga ule mchezo kwa hasira sana. Walianza kumgombeza kuwa aache huo ujinga anaofanya. Mzee wake akapigilia msumari kabisa, ila Aluna akawaambia kuwa wasikilizeni, sijui wanataka kitu gani, alafu tuendelee na mchezo wetu. Hapa wanalalamika sana kuwa ada yao ya shuleni inahitajika na wasipolipia siku ya Jumatatu watafukuzwa shule. Na huyu Decline akasema kuwa wanahitaji pesa ya nauli na ya chakula cha mchana. Baba yao akawasonya pale, akaamka kisha akaelekea chumbani. Dogo analia tu, ila wote hawasikilizi kabisa. Madogo waliwaza sana, walijua tu lazima wazazi wao watakuwa wamelogwa na huyu binti Aluna. Walifikiria sana, sijui wafanye jambo gani ese. Yapata wiki mbili sasa hauonekani ofisini, watu hawaji tena, kiongozi haupo, uaminifu wa ofisi umeshatoweka kabisa, maana kazi nyingi hazifanyiki. Huyu hapa ni msaidizi wa Mr. Kimani. Kaja hapa anataka ajue bosi wake ana tatizo gani, mbona hatokei ofisini. Mr. Kimani anadai kuwa kila kitu kiko sawa, yeye yupo bize na binti yake mzuri, anajisikia raha sana akiwa karibu yake. Mwamba ilikuwa kama haimuingia akilini hivi kwamba sasa hivi jamaa yuko bize na watoto kuliko mkewe. Au baada ya dakika chache binti yake mzuri akaja pale, akaanza kumsifia kuwa anahitaji sana uangalifu wangu wa karibu sana. Baada ya kuona bosi wake sasa hivi haeleweki, anaongea ujinga na anadili na mambo ya kijinga kuliko kazi, kwa hasira zaidi akampa barua ya kuacha kazi. Mwamba hataki tena kazi, maana bosi haeleweki. Baada ya kuondoka, Aluna akaichukua ile barua kisha akaanza kuichanachana vipande na kuitupia pale chini. Emu, naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Sikia, andaa chakula kwa ajili yangu na uniletee haraka sana. Umenielewa sijui? Hapa mpishi Magoma kafatwa na Aluna, anataka apikiwe msusi mtamu tena ale peke yake. Mpishi akaanza kumchamba pale. Muda huo kasahau kuwa anakachamba kachawi. Ukirudia tena kunipa oda zako za hovyo, hakika nitakusaga kama kunguni, nikumwage madamu. Kama akina bosi wameshindwa kukudiscipline, mimi nitakudiscipline mpaka unyooke. Aka kabinti kachawi kakasema kuwa hakika hautakula, hautakunywa chochote kile kwenye hii nyumba. Mwamba alidharau pale, akapuuzia, kakaondoka zake kakasepa pale. Mke wa Kimani, Zarifa, akaanza kuumwa mkono, ukaanza kumsumbua sana, yani ameanza kuparalaizi aisee. Mumewe akawa yuko pale na majonzi mazito akiwa anamtuliza mke wake. Mwamba Magoma mapema mno kajipikia msosi wake wa nguvu ili aukandamize, maana njaa ilikuwa inambamiza kweli kweli. Akaandaa mazingira ya kijiko ili apige chepe kadhaa. Ghafla mkono ukawa unagoma kwenda mdomoni. Aisee, alipambana na chakula kiende mdomoni, ila wapi mzee. Akaona aupigishe tizi kidogo, ila hamna kitu aisee. Mara besti yake Sokolo akaja pale, akaanza kumsema mwenzie aache utani kwenye mambo ya kula bwana. Kama anashindwa kula chakula basi ampatie yeye ili akifinye sawasawa. Akaanza kumwelezea pale kuwa hapo alipo ana njaa sana, tena njaa isiyo ya kawaida. Kila akitaka kula mkono hausapoti aisee, chakula hakiendi kinywani. Jamaa akaomba ajaribu kwa mkono wake wa kushoto, ila aisee ikawa ni ngumu kweli kweli, chakula hakiendi mdomoni aisee. Basi Sokolo akaomba amlishe, naye kila akipeleka chakula akawa anamfanyia utani kama vile wanalishana keki hivi, anatishia alafu anakula yeye. Jamaa akampola msosi wake. Alipomuuliza kuwa alikosea kitu gani, si ndo akaelezea balaa zito la yule binti, na yeye akaanza kumpondea pale kuwa kale ni kachawi sana, kamewaloga mabosi zetu, sasa hivi hawajielewi kabisa. Wakati anaendelea na porojo pale, ghafla kale kachawi kenyewe nako kazungumzia kakatokea pale, kakamchimba biti nyingi pale. Sokolo, na wewe dawa yako tayari imeshachemka, kwa hiyo jiandae kuinywa sasa. Sokolo akazidi kukapuuzia kale katoto, hiyo ni mikwala ya punda tu. Mwamba akachukua kile chakula ili amlishe mwenzie, ila akala yeye. Ghafla akakitema kile chakula, akachukua maji chapchapu akaweka mdomoni. Aisee, mdomo ulikuwa unawasha sana, pilipili ni nyingi sana kwenye kile chakula. Asa Magoma akawa anashangaa, Mbona hichi chakula sikuweka pilipili? Sasa hii pilipili imetoka wapi? Hawa wamepata dawa ya kujifukiza ili watoe majini. Moshi wa kwenye kichetezo pale ukawa unamwathiri sana Zolani, akawa anakohoa kweli kweli, huku anakosa nguvu. Alihangaika sana pale. Kakake alienda kuchukua inhaler mzee, ili Zolani apige funda kadhaa. Cha ajabu ilikuwa imeshaisha isee. Binti akaanguka chini pale. Chapchapu akaingia chumbani kwa wazazi wake ili awape taarifa kuhusiana na afya ya Zolani, maana yupo kwenye hali mbaya sana, pumu imembana. Hivyo akawa anawaomba wafanye mchakato wa kumpeleka hospitali, ila wazazi wake wakawa hawaelewi eti hata anachozungumza wakawa hata hawakizingatii kabisa. Wenyewe wako bize na kunyoshana viungo. Dogo akaona kazi ipo hapa, akaamua akamate simu ili ampigie simu rafiki yake na baba yake yule dokta. Baada ya kumpa taarifa, akadai kuwa anafika chapchapu sana kwa haraka. Akamsukuma mlinzi pale, akachoma ndani, akambeba Zolani, akapita naye chapu sana kwa mwendo wa ngili. Hawa jamaa sasa hivi hawali kabisa yani. Njaa zimewakamata kweli kweli, ila chakula hakipiti kabisa. Magoma hawezi kupeleka chakula mdomoni. Sokolo naye kila akionja chakula anakiona kama kina pilipili nyingi ndani yake, kwa hiyo anazidi kuumia tu. Hata maji ya kinywa anaona kama yana pilipili aisee. Mara ghafla geti lilikuwa linagongwa pale. Magoma anamuonyesha mwenzie getini kwa machungu zaidi. Yaani huyu jamaa mdomo kama umemwagiwa pilipili aisee. Huyu aliyekuja ni mdogo wake na Zarifa, mke wa Mr. Kimani. Alipouliza mbona wanalialia kama watoto, wao wakamwambia kuwa bora aende zake tu, maana hatamuelewa hata kama wakielezea mpaka wachoke. Alipoingia ndani akapanda mpaka chumbani kwa dada yake. Aligonga sana mlango ila hakufunguliwa isee. Wapo ndani ila hawamuelewi kabisa, hawasikii chochote kile zaidi yao wenyewe. Akatoka akaja kuuliza nje kwamba hawa wameenda wapi. Akaambiwa kuwa wapo ndani na mpaka sasa hivi wanatimiza wiki ya 3 hawajatoka nje, yani wapogo tu chumbani tu muda wote. Akawa haelewi pale. Kipindi anarudi tena kuwacheki akakutana na Aluna, wakaanza kutoleana povu pale. Akapita kando yake kisha akasepa. Alifungua mpaka ndani. Alipojaribu kumgusa alishtuka sana. Hasa wakati wanaongea pale akagundua kuwa hawa kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea hapa, maana wanataja wana mtoto mmoja tu ambaye ni Aluna, ila kuhusu wengine hawafahamiki kabisa. Ghafla kale katoto ka Aluna kakafika pale chumbani, akajua tu lazima huyu mtoto mdogo ndo anayewakontrol hawa wazazi. Hapa mjini Sebleni wamekutana hawa wawili, Aluna pamoja na huyu mdogo wake na Zarifa. Ka Aluna kakaa kanadharau sana, kanamjibisha ovyo ovyo tu. Sasa alipoona dharau zimezidi, akanyanyua mkono wake ili akabamize. Ghafla mkono, mwili vyote vikaganda na maumivu yasiyo ya kawaida yakawa juu yake. Kakamkemea asije kurudia tena, akamfukuza atoke zake chapu kwa haraka. Alikimbia huyo. Hey. Baada ya kurudi hospitali na afya ya Zolani kukaa sawa, dokta pamoja na Deklani wakaanza kazi ya kuifukiza nyumba kwa kutumia kile kichetezo chenye dawa ya kutoa mapepo. Walifukiza pande zote za nyumba. Baadaye wakatafuta location wakakitega kile kichetezo, kisha wao wakaja nje kusikilizia mapigo. Aluna anakuja hana hili wala lile, akaanza kupigwa na vichomi vikali, akawa anapiga kelele mno, maana yeye naye ana vipepo ndani yake. Akawa anapiga kelele aisee, watu wakawa wanashuhudia kinoma. Kimani alivyokuja naye akamgusa pale, akapigwa shoti nzito ya ajabu. Yule binti baada ya miwasho mingi akaanguka kwenye kochi pale. Mara dada yake Zawadi akatoka kwenye ule mwili wa mdogo wake, naye akaanguka chini. Kimani vichomi vikambana pale. Ghafla ule uchawi wote aliopigwa ukatoweka mzee. Huyu mkewe huku ndani, ule uchawi aliopigwa naye wa kushindwa kutembea nao ukamtoka, akaanza kutembea na kuita wanaye Zolani pamoja na Deklani. Huyu jamaa baada ya akili yake kurudi, mwamba alimshushia ngumi nyingi sana. Mkewe Zarifa alivyokuja akamchomoa pale jamaa, alitoa maneno mengi sana ya uchungu kutoka kwenye moyo wake. Mwamba ilikuwa hamna namna yoyote ile, ilibidi aanze tu kuomba msamaha. Aliomba sana msamaha kwa wanawe. Basi Deklani akawa anamkumbatia pale mzee wake. Pia Zolani naye akaja kuungana nao pale. Ghafla Zawadi naye akazinduka pale akiwa na machungu mengi, Anadai kuwa Kimani alishamharibia maisha yake, hivyo anatumia plani B sasa hivi. Hiyo plani B ni kuwaua wale wote anaowategemea. Yaani anataka amfanye awe na maumivu mazito. Akaanza kumfosi amkumbuke na aweke wazi kila kitu kwamba alishawahi kumfanyia kitu gani. Ila mwamba alikuwa ni mbishi sana kuongea. Zawadi akanyoosha mkono kisha akakunja ngumi na kuanza kukaba kila mtu pale ndani. Anataka awaue kabisa. Ghafla Aluna akashtuka, akaanza kumwomba dada yake awasamee aisee, asiwaue. Aluna anampenda sana Zolani kwa sababu ana roho nzuri sana, hataki afe, ila Zawadi akawa haelewi kabisa. Ghafla binivu, nafsi ya mama yake Zawadi aliyefariki miaka kadhaa iliyopita ikatokea, ikaanza kumwambia kuwa mwanangu, usichukue maamuzi ukiwa una hasira, usije ukawaua watu wasiokuwa na hatia, maana hapo hautamaliza tatizo lako. Inabidi uachilie, usamee na ukumbuke kuwa mtu yeyote atakayekutendea mabaya wewe mlipe tu kwa mema, alafu kisha muache uende zako. Baada ya hapo akatoweka. Zawadi alilia sana kwa uchungu, akamkumbatia mdogo wake. Maneno ya mama yake yalimgusa sana aisee. Hawa jamaa ule uchawi waliopigwa ukawa umeexpire aisee. Wakaanza kufakamia chakula. Walikula sana msosi kama hawana akili timamu. Asa kuna ukweli gani uliojificha kati ya Mr. Kimani pamoja na huyu Zawadi? Emu, naomba unisikilize kwa umakini sana ili tuyajibu maswali yote uliokuwa unajiuliza kuanzia mwanzo hadi hapa tulikofikia. Kwanza kabisa, huyu binti Aluna sio mtoto wa Mr. Kimani. Asa iko hivi, kuna siku moja Mr. Kimani alikuwa kwenye ndinga yake akipata burudani nzito sana. Alikuwa na vibe sana, yuko resi kinoma barabarani. Mbele kulikuwa kuna huyu mama mjamzito yuko na binti yake. Simu ilipolia, kitendo cha kuitizama ile simu alilose control, akajikuta anamgonga yule mama mjamzito, ambaye yule mama mjamzito ndiye mama yake na Zawadi. Na huyu binti aliyekuwa anamtizama kwa hasira na machungu mengi alikuwa ndiye Zawadi mwenyewe. Hii ndiyo mistake kubwa sana aloifanya. Baada ya kumgonga yule mama mjamzito, yeye akapanda kwenye ndinga kisha akasepa bila kutoa msaada wa aina yoyote ile. Yule binti alikuja kusaidiwa na msamaria mwema mmoja, wakampeleka mama yake hospitali. Alikuwa bado hajafa, ila wakati anajifungua alipoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo mtoto alitoka salama, ila mama alikuwa tayari ameshatangulia mbele za haki. Yeye akiwa mdogo alilia sana kwa uchungu aisee, na aliweka kiapo kuwa aliyetenda yale yote lazima aje adili naye papendikula mzee. Kwa kuwa alikuwa hana pesa na maisha yalikuwa ni magumu sana, maana hata babake alishafariki miezi kadhaa iliyopita. Akawa anaomba misaada kwa baadhi ya watu, ndipo alipokutana na huyu bwana Gitonga. Akamwambia kuwa atampa msaada wa fedha, ila lazima ampatie unyama. Binti akiwa mdogo sana, mwamba akamtupia kwa bedi, akambaka aisee, maana hakunaga mabega pale. Baada ya ukatili mwingi, mwamba akamtupia kibunda cha pesa. Alipofanikiwa kumtoa mdogo wake hospitali, alikuwa anazurura zurura tu mitaani. Ndipo alipokutana na huyu mama ambaye alikuwa anamuita Dark Mother, ndiye aliyemfundisha maswala ya kishirikina, na baada ya kumfunza vyema uchawi, ndipo alipotaka kumtafuta mtu aliyemuua mama yake ambaye ni Mr. Kimani ili adili naye vyema. Kwa hiyo hata mchongo wa DNA haikuleta shida sana, sababu yeye ana uwezo wa nguvu za giza. Kwa hiyo alibadilisha tu chapu kwa haraka. Yeye binafsi alitakaga Mr. Kimani amlee Aluna kwa amani na upendo mwingi, kwa kuwa yeye ndiye aliyemsababishia matatizo. Ila alichukia sana pindi pale alipomkuta Aluna akiteseka, akilazwa na njaa huku akilala jikoni. Ndipo alipoamua aingie kama nafsi kwa Aluna ili awanyooshe vizuri. Baada ya kuutapika ule ukweli, akawaambia kuwa ila sasa hivi ameshaachilia na ameshasamehe, naye anaomba wamsamehe. Baada ya kusema hivyo, basi naye akawa anaomba aondoke zake, maana hawezi akakaa nao tena. Ila Mr. Kimani baada ya kujua ukweli kuwa yeye ndiye aliyekuwa na makosa sana ya kuivuruga hii familia, basi alipiga magoti na kumng'ang'ania yule binti kuwa akae naye, tamsaidia kwa namna yoyote ile. Basi yule binti ilibidi alegeze roho yake. Misamaha ikawa inaombwa eneo la tukio.
Huku upande wa pili kwa Dakimadha alichukizwa sana baada ya kuona upendo unazidi kushamili kwenye hii nyumba. Yeye binafsi alitegemea vifo visivyokuwa vya kawaida viwe vimetanda pale ndani. Huyu mwamba akiwa akakosa tumaini, Gitonga, mawazo ni mengi sana, akachukua sumu ili anywe, maana hii aibu anayoipata aisee sio nzuri kabisa. Wakati anataka anywe, akashtuka sana, akahisi kama kuna mabadiliko hivi, kujipapasa hivi, mjomba mwenyekiti pale chini eti yupo amerudi. Akahakikisha tena mara mbili mara mbili, aisee ipo kweli. Akakamata simu ili amvutie nyaya nyingi yule mchumba wake, maana anataka leo mpaka ichanganyikiwe. Dakimadha alimgombeza sana Zawadi, anaenda kinyume na plani yao, ila Zawadi akawa yupo kwenye msimamo wake, msimamo ule ule kuwa amejifunza kusamehe na kuachilia, kwa hiyo hataki tena mambo ya visasi. Dakimadha alichukizwa sana, akaanza kumkaba pale. Ghafla mama yake aliyefariki miaka kadhaa iliyopita akatokea tena, akamwamuru Dakimadha kuwa amwachilie binti yake akaishi maisha anayoyataka. Alipompuuza ili aendelee kumkaba, mama akamzuia na kumpiga kimbola kikali sana. Basi bana, Dakimadha akawa hana namna yoyote ile, ilibidi amkamue ule uchawi wote aliompaga kisha na kumwacha huru. Huyu mwamba mnyanyasaji wa kijinsia Bwana Gitonga akafunguliwa mashtaka, kwa hiyo akakamatwa na polisi ili akaozee gerezani. Hapa Zawadi kaja anawapa taarifa njema sana kuwa anaenda chuoni sasa hivi kudili na masomo, hataki michongo ya kudili na uchawi tena. Wote aisee walifurahi sana humu ndani, familia ikawa na amani na upendo wa kutosha sana. Ni makumbato sana eneo la tukio. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa The Little Witch. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.